Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya dabi kubwa hapa Tanzania ambayo ilikuwa ikisubiriwa ni kati ya Simba Sport Club dhidi ya Young Africa ambayo imeweza kuchezwa na kumalizika na Simba Sport Club wamekubali kichapo cha bao 2-1 kutoka katika klabu ya Young Africa, ambapo bao la kwanza liliweza kufungwa na Aziz Ki huku bao la pili kifungwa na Gwede, na klabu ya Simba Sport Club imeweza kupata goli lake kupitia Freddy Kouablan ambaye aliweza kusawazisha katika dakika ya 73. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho amekisema msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally mara baada ya kukubali kichapo kwa mara ya pili, yaani mzunguko wa kwanza ambapo alikubali kichapo cha bao 5-1, huku mzunguko wa pili akikubali kichapo cha bao 2-1. Ameweza kufunguka na kudai kwamba klabu ya Young Africa kwa sasa imekuwa katika ubora mkubwa, hilo halipingiki kwa Afrika kwa sasa, na hivyo basi wanaamini kabisa huenda wakaweza kujipanga zaidi katika msimu unaokuja kutokana na kwamba tayari Simba Sport Club imeweza kupoteza matumaini ya kuweza kunyakua au kuingia katika kinyang'anyiro cha kuendelea kushindania kombe la ligi kuu la Tanzania bara kutokana na pointi ambazo wameachwa, lakini pia ukiangalia katika mechi ambazo wameweza kuzibakiza hapo nyuma. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho amekisema Ahmed Ally mara baada ya kukubali kichapo kutoka kwa klabu ya Young Africa katika dakika 90 ambapo imepigwa bao 2-1? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.